Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo.
Kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Tuko hapa katika kijiji cha Sigulu, wilaya ya Mbita, karibu sana na Ziwa Victoria.
Ambapo tumepata mkulima ambaye angependa shamba lake liwe shaped up.
Shaped Up.
Uvuvi ulikuwa kitega uchumi muhimu hapa katika siku za kale, lakini sasa wakulima wengi wanategemea mashamba kwa mapato.
Lawrence na Rose Obek ni familia moja inayohitaji ushauri mzuri. Kwa hivyo, timu yetu ya Shamba Shape Up imeweka kambi yetu hapa. Bwana Odek, tunashukuru sana kukuwa hapa kwa shamba lako.
Ndio.
Shamba maridadi kabisa hili. Sasa labda utuelezee umekuwa mkulima miaka ngapi?
Kwa umri yangu ni mwaka 40. Nimeanza kuwa mkulima nikiwa na mwaka 35.
Na hii shamba lako ni ekari kama ngapi hivi?
Shamba langu hii kwa kubwa yake ni eka 25.
Eka 25?
Na yangu ni 7.
Kwani nyingine inaenda wapi?
Ingine imeenda kwa mandugu zangu.
Umewagawia?
Wagawaya na baba, baba ndio waliogawanya.
Ah, hiyo mzuri sana. Unalima nini hapa?
Hapa mimi nalima mahindi, Nalima shoga.
Mahindi? Aha.
Na beans, hii maragwe, mimi nalima. Na mimi nalima viazi. Ile tunaitaka kwa kimombo sweet potatoes.
Aha.
Yeah, hiyo tunalima sana hapa.
Na una watoto wangapi?
Sasa na watoto wa 10.
Watoto 10?
Yeah.
Hey, na wa kwanza anatoshanaje?
Wa kwanza kuna miaka 30, ni kijana mkubwa sasa.
Na kweli unaonekana bado uko msichana. Na ni shida gani unayo hapa kwa shamba?
Shida ninayo kwa shamba kwa wakati mvua, kwa sababu kwa kuwa sina ng'ombe ya kulimia mapema, nalima kama watu washalima saa ingine, nikitafuta nikihangaika, hangaika, hangaika hivi. Alafu msimu mkubwa ya mvua inanikuta sasa inaharibu shamba.
Sasa mvua ikinyesha sana kwa hivyo inaharibu shamba hapa.
Inaharibu shamba.
Na ya kunywa unachota wapi ama unatoa wapi?
Ya kunywa naenda katikati ya ile mlima, tunazunguka hivi na njia tunaenda katikati.
Mpaka huko kote?
Katikati ya mlima hapa.
Sasa kila siku unaenda kuchota maji?
Huko ndio natembea kila siku kuchota maji.
Magugu ya striga na vidudu kama mabuu hupatikana kwa wingi sehemu hizi.
Kweko ya striga na mabuu yanaweza kuyaharibu 30% ama hata mpaka 100% ya mahindi yako. Njia iliyofaulu ya kukabili matatizo haya mawili ni kwa kutumia teknolojia ya ICIPE ya push-pull katika ukulima.
Ili kuhakikisha kuwa hii teknolojia inafaulu na kuendelea kukuza mahindi makubwa mazuri, teknolojia ya push-pull lazima itimizwe vizuri. Na mbuzi na matatizo gani?
Mbuzi ina matatizo hii ya ugonjwa ya mdomo. Kunaona inasumbua mbuzi sana. Hasa kabisa kwa ile imesaliwa bado kidogo. Sasa sina mdokuta mdomo yake inakuliwa na hiyo ugonjwa. Na kuna wakati mwingine unakuta mbuzi inaanza kuhara. Sasa sababu yake huwezi kuelewa na hara kwa sababu ya nini.
Na sasa nikikuletea mtaalamu wa mbuzi ya kusaidia na hayo matatizo, Utashukuru.
nitafurahi sana. Kwa sababu sitakuwa na shida. Na ninajua mbuzi yangu inaweza kuendelea zaidi kama ilivyo.
Sasa Bwana Alois Ndiege anatoka ICIPE. ICIPE inahusika na sayansi ya wadudu kwa chakula na afya, na wamezindua teknolojia ya push-pull. Bwana Alois alikuwa amenielezea kwamba amekuwa akijaribu huu mtindo kwa muda mrefu sasa. Na wewe naona umezunguka zunguka, umeangalia mahindi yake na umeangalia huo mtindo wake wavuta sukuma. Sasa labda umuelezee ni yapi ambayo ameyafanya mazuri, ni wapi amekosea na ni vipi anaweza rekebisha.
Enyewe nimeona Bwana Lawrence amejaribu sana. Shamba lake la vuta sukuma ni shamba, amejaribu, amefanya kazi mzuri. Isipokuwa kuna sehemu zingine ambaye inafaa atie bidii. Ya kwanza kabisa Bwana Lawrence, unaona vile umepanda mahindi. Ilikuwa inatakana kila shimo, kila sina iwe na hindi moja.
Moja tu.
Moja. Sio mbili au tatu. Alafu unaye pia nyasi aina ya Napier grass.
Pia inatakana huwa unahakikisha kwamba unakata hii laini ya ndani ili kwamba wakati ambao wadudu wamesukumwa nje kutoka kwa shamba lako na Desmodium ambayo ndio inasukuma wale wadudu wa aina ya stem borer, hawa wadudu wakati watakuwa wametaga mayai kwenye napia, the larvae ya hawa wadudu wanaweza pata nafasi ya kurudi kwenye kupanda juu na kurudi kwenye mahindi.
Ya kupanda juu, warudi kwenye mahindi.
Sasa ndio ni vizuri uhakikishe kwamba kila wakati unakata laini ya ndani na uhakikishe kwamba hakuna hata siku moja ambayo matawi ya nyasi aina napia inashikana na matawi ya mahindi.
Hebu tujikumbushe jinsi push-pull inavyofanya kazi. Kwa kupanda desmodium katikati ya mistari ya mahindi, inatoa harufu ambayo wadudu kama mabuu wanaotagia mayai ndani ya mahindi hawapendi. Harufu hii inawafukuza wadudu hawa kutoka kwa mimea ya mahindi. Nyasi za nepia zinapandwa kuzunguka mimea ya mahindi kama mimea ya mtego. Nyasi hizi huvuta wadudu kutoka kwenye mahindi kwa sababu wanapenda kutaga mayai yao kwenye hizi nyasi. Vipepeo vya mabuu huenda kutagia mayai yao kwa nyasi ya nepia.
Ukiangalia hii, hii hindi na hii, gani inakufurahia?
Yes. Yes. Hii ndio nafurahia. Inanifurahisha sana hii, ndio sio hii.
Unapenda hii, sio hii. Kwa nini? Hujui sababu?
Hii kwa sababu
Ni kwa sababu zote ziko kwenye shina moja, na kwa hivyo huwa wanashindana
ndio. Aha. Kwa vipi?
kwa chakula ambaye inatakana ile uliweka hapa, ile ambayo hiki mahindi inatakana itumie, zote zinatumia.
Yaani nguvu yao yote inarudi pande hiyo. Kwa hivyo hawezi kufanya mzuri.
Kwa hivyo ni vizuri uhakikishe kwamba wakati umepanda, kabla mahindi yako haijapita kwenye goti, hakikisha kwamba unafanya ile ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo thinning, au kung'oa moja na au kung'oa ingine, na unabakisha ngapi?
Moja.
Moja katika kila shina.
Lazima nafasi ya mita 1 ibaki kati ya mahindi na nyasi ya nepia. Hii itawafanya wana wa mabuu wasiweze kuruka na kuharibu mahindi. Alois anaendelea kueleza jinsi desmodium inavyohitajika kupaliliwa. Hili linaweza kufanywa kwa mkono.
Wakati Lawrence anajifunza jinsi ya kutumia mtindo wa push-pull kwa njia nzuri, naenda kumtafuta Rose Bomani. Mama Che, Rose.
Niko.
Hey, nimekuja na lunch.
Asante.
Tutapikia wapi?
Nitapikia pale.
Wapi?
Pale pale.
Ai, hapo ndio unapikia?
Hapo ndo napikia.
Na kukinyesha je?
Kukinyesha lazima niache kupika, alafu tena nirudi kupikia mvua ikinikuta kabla sijamaliza kupika.
Hiyo ni kazi ngumu. Karis.
Ndio.
Rose hapa ana shida.
Ndio.
Ana chumba cha kupikia. Anapikia pale. Na kukinyesha ni shida.
Aha. Ndio.
Sasa unaona unaweza msaidia namna gani?
Nitamjengea jiko.
Ita siku ngapi hivi?
Hapa siku 3 itakuwa imeisha.
Haya, asante. Sawa sawa, shika hapa. Endelea na kazi.
Sasa.
Fundi wa Shamba Shape Up Karis anaitwa aje kusaidia kujenga jikoni ya msingi. Atatumia mbao na mabati zilizotumiwa awali kutoka shambani. Tutakutana naye baadaye, lakini sasa ni wakati wa kuangalia mbuzi. Lawrence alisema kuwa wana matatizo ya kiafya. Kwa bahati nzuri, tunaye mtaalam Bwana Charles Mwendo kutoka Heifer International kutupa ushauri. Bwana Charles, wewe ni mtaalamu wa mifugo na haswa mbuzi.
Ndio.
Sasa unaweza mshauriaje Bwana Lawrence hapa kuhusu hii mifugo yake?
Jambo la kwanza Bwana Lawrence, nitakiwa hapa uweke ile kisanduku ya kuweka chakula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naweza weka sanduku mbili, hapa moja na hapa moja, na unaweza ingine ndogo inaweza weka maji.
Ndio.
Naweza weka kwa ndoo, alafu naweka hapo ndio mbuzi isiangushe.
Ndio.
Hiyo ni jambo la muhimu.
Okay, sasa.
Na
Pia jambo la pili ni afya.
Okay.
Afya ya mbuzi lazima uzingatie.
Ndio. Ehe.
Ile chakula unawapea dawa ya minyoo, vitu kama hizo.
Ndio.
Pia unaangalia wasishikwe na kupe.
Shida ni kwamba mimi kama mkulima na expect, nafikiria ya kwamba nipate maziwa ya kutosha, lakini napata maziwa kidogo kwa mbuzi yangu, na mimi nafanyia yeye, mpa yeye chakula ya kutosha. Shida gani inaleta sipati maziwa ya kutosha kwa mbuzi yangu?
Sasa inategemea ile chakula unaipea.
Ndio.
Lazima ikuwe balanced.
Ndio.
Iko na protein, carbohydrate, vitamin.
Ndio. Ndio.
Kila kitu.
Okay.
Na hizo zote naweza zitoa tu kwa chakula hizi zenye tunapanda wapi? Kwa shamba yetu.
Okay.
Kwa mfano tuko na ile nepia ambayo ni nyasi.
Ndio.
Tuko na hii miti miti ambayo ni Calliandra, Leucaena na Sesbania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na pia Desmodium.
Kisha Bwana Charles anamwonyesha Lawrence jinsi ya kuchunguza mbuzi. Lakini lazima kinga za mikononi zivaliwe ili kuzuia kusambaza magonjwa. Masikio, pembe, kwato, chuchu, macho, meno na manyoya lazima vichunguzwe. Bwana Charles anamweleza Lawrence kuwa minyoo husababisha kuharisha. Mbuzi wanahitaji kutibiwa minyoo na pia ni lazima tupate njia ya kukabiliana na kupe. Vilevile, kama mbuzi wana sehemu nzuri za kulia chakula na maji safi, watakuwa na afya njema zaidi na kutoa maziwa mengi zaidi. Tony, nimemaliza kuangalia mbuzi, nitafuta Karis.
Aha.
Sasa nataka Karis nitengeneze ile inaitwa nini?
Mnanda ile.
Mnanda. Lakini sasa nauliza, unaweza nitafutia mtaalamu wa kuangalia kupe kwa nini kwa mbuzi?
Kupe. Mtaalamu wa mifugo. Lakini sasa bwana unataka mtaalamu, mimi mwenyewe naweza toa wale kupe.
Wewe tafuta mtaalamu wa mbuzi angalie kupe.
Ah, sawa sawa basi.
Haya.
Saa ingine Naomi inaweza kuwa mkali, lakini kama itamsaidia mkulima, sitilii maanani. Tunataraji kwamba Bwana Charles Nyakweba kutoka Wizara ya Kilimo ana suluhisho la tatizo la kupe. Bwana Charles, umetuletea nini leo?
Hii ni nyasi.
Ya, nyasi gani hii tena?
Nyasi hii inapandwa sehemu ya unit ya ng'ombe ambao ng'ombe zinalala na mbuzi ambao unapanda kama hatua ya mita 2.
Na hii nyasi inaitwa namna gani?
Hii inaitwa kwa lugha ya Kimombo molasses.
Molasses.
Yeah.
Aha. Sasa hii ina manufaa gani?
Manufaa yake ni kuzuia kupe.
Kupe.
Kupe asiwezi kaingia sehemu hiyo wanyama wako nalala ndani ya unit.
Aha. Namna gani? Kwani ina nini?
Kwani iko na Manufaa yake iko na harufu, yani iko na nini fulani ambayo inazuia, inafukuza kupe.
Ina manufaa gani ndani yake? Ah, ina kizuizi huko.
Ina kizuizi huko.
Ah, kwa hivyo ukipanda kupe wakija wanatoroka kabisa.
Wanatoroka wanaenda. Hawezi wakaipanda, wanatoroka kabisa.
Aha. Aha. Sasa sijui kama una swali lolote Bwana Lawrence.
Nina swali, naogopa kwa sababu hii nyasi hasa kabisa sio common sana kwa si kawaida, si rahisi kupatikana rahisi. Lakini naogopa ng'ombe yangu inaweza akakula, lazima nakuwa na mambo mengine.
Haina madhara kwa ng'ombe. Hata wakikula iko sawa tu.
Aha. Kwa hivyo ni salama sana kwa mifugo wengine wanakuja wakula.
Ni salama kwa Kwa mifugo yeyote.
Aha. Kwa hivyo nyasi za molasses zinafukuza kupe kutoka kwa mifugo bila kutumia kemikali wakati wote na haigharimu pesa nyingi. Ili kupanda mbegu za molasses, tumia kamba kupima mzunguko wa sehemu wanayoishi mifugo. Kupanda ni lazima kufanywe kati ya mita 1 na mita 2 kando. Chimba ama toboa mtaro mfupi sambamba na kamba. Kisha mwagilia mbegu za nyasi za molasses ndani ya mtaro mfupi. Alafu funika na mchanga kidogo na mwagilia maji kila siku. Itachukua yapata miezi 3 kumea na itaanza kusaidia kuwalinda mbuzi.
Sehemu mpya ya kulia chakula zimejengwa na Lawrence amepewa ushauri jinsi ya kuwalisha mbuzi kutumia ukulima wake wa push-pull. Nyasi za nepia zimekatwa vipande vidogo vidogo na kuchanganywa na vipande vya desmodium. Huu ni mchanganyiko wa sehemu tatu za nepia kwa kipande kimoja cha desmodium. Maji safi ni muhimu. Sasa mbuzi wana furaha. Tukiongea kuhusu maji, viteka maji vya Rose vina kutu na vimevunjika, havina faida kutumiwa hata. Karis,
Ndio.
mama hapa kuna shida ya maji ya kupika na kunywa.
Ndio.
Sasa vile naangalia hizi vinasambua vyake vimezeeka, labda naona tuweke vingine vipya.
Ndio tunaweza.
Alafu mvua ikija atapata maji. Unaweza fanya hivyo?
Ndio ninaweza.
Okay, sawa.
Ndio.
Haya.
Asante.
Kwa kuhifadhi maji ya mvua unaokoa pesa, kwani hauhitaji kutembea kuteka maji mara kwa mara. Unapotumia viteka vya plastiki kuteka na kuhifadhi maji, unazuia kutu na vitadumu kwa miaka mingi.
Naomi, uendeleaje na Shape Up yako?
Naendelea vizuri kabisa na nimefurahia sana kumsaidia Rose.
Aha, na mimi pia naendelea sawa. Bwana Lawrence anapata mawaidha ya busara kutoka kwa wataalam, haswa juu ya vuta sukuma, na najua bila shaka ataendelea vizuri.
Na kuna mengi zaidi ya kufanya, yote kwa Shamba Shape Up.
Bado tuko hapa Mbita Constituency, karibu sana na Ziwa Victoria, tukifanyia shamba la Bwana na Biodek Shamba Shape Up.
Na badala ya kupiga gumzo zaidi, twende tukafanye kazi. Rose na Lawrence wanaishi sehemu nzuri sana karibu Ziwa Victoria. Lakini wakulima katika sehemu hii bado wako na matatizo.
Tumekuwa tukijifunza jinsi ya kutumia teknolojia ya push-pull.
Kwa sababu Rose amekuwa akitembea mbali kuteka maji, tunajenga namna mpya ya kuhifadhi maji ya mvua.
Alois ana habari zaidi ya kutuambia kuhusu manufaa ya mbinu ya ukulima wa push-pull. Sasa atatuonyesha jinsi ya kutumia nepia ambayo Lawrence alikata hapo mapema ili mifugo wapate lishe wakati wa kiangazi au mafuriko.
Sasa kwanza kabisa mpaka uangalie ni mahali gani unataka kuweka silage yako na ni uhakikishe kwamba ni mahali sambamba.
Sambamba. Kwa nini hivyo?
Kwa sababu hata wakati wowote mvua ikinyesha haitakani maji iingie Kwenye silage.
Kwenye silage. Kwa hivyo nataka mteremko kidogo.
Kwa hivyo inatakana mteremko kidogo.
Ndio maji mvua ikija inateremka chini.
Ndio maji ipite. Inateremka tu chini.
Haya, na nini ingine sasa?
Na pia tuko na lishe tayari nepia.
Aha.
Hii ni nepia grass tayari tumeikatakata. Na pia tuko na molasses.
Molasses.
Tuko na molasses. Na pia hapa tuko na maji na tuko na karatasi hii ya nylon.
Ili kuhifadhi silage yako, utahitaji yapata lita 20 hadi 30 ya sukari nguru na mita 20 ya karatasi ya nylon ya kufunika. Shimo kubwa limeshachimbwa na tunaweka karatasi mbili za nailoni juu yake.
Sasa hapa tutaweka nyasi.
Nepia.
Nepia. Hii gunia mimi siwezi nikainua peke yangu.
Weka nyasi yote ya nepia iliyokatwa ndani ya shimo kisha tawanya. Baadaye, Alois anatengeneza mchanganyiko wa sukari nguru na maji.
Unachukua kipimo hiki, kilo 1 ya molasses ni sawasawa na lita 1 ya molasses.
Kilo 1 Lita 1 ya molasses.
Lita 1 ya molasses unachanganya na lita 3 ya maji.
Mchanganyiko huu unamwagiliwa ndani ya shimo. Hii itahifadhi lishe. Haya, kazi kuisha, si ndio?
Kazi bado.
Bado?
Mpaka tuendelee bado. Nitakana tuongeze pale nyasi mpaka pale ikae kama kamlima kadogo.
Haya basi. Mtindo huu unarudiwa kuongeza nepia iliyokatwa zaidi, kumwagilia mchanganyiko wa sukari nguru zaidi na kusawazisha silage chini hadi shimo lijae. Baadaye shimo linafunikwa na karatasi ya nailoni. Hii inafaa kufunikwa vizuri kuzuia maji kuingia. Kisha shimo linafunikwa na mchanga. Hii inazuia hewa kuingia, kuharibiwa na mvua, ndege na wanyama. Naona umechimba mtaro hapa.
Yaani nimejaribu nikachimba mtaro hapa. Sababu yake ni kwamba hatutaki maji ingia hapa. Sasa wakati wowote mvua ikinyesha, maji nitakana ipite tu kando na isiingie kwenye silage.
Kando. Bwana Alois, hii silage itakaa hapa kwa muda mgani?
Hii silage sasa inaweza kaa hapa kwa muda kati ya miezi 3 hadi miezi 6.
Miezi 3 hadi miezi 6.
Hadi miezi 6. Yes.
Chini ya ardhi.
Chini ya ardhi.
Na sasa utajuaje iko tayari?
Bora miezi 3 zimepita.
Aha.
Sasa mkulima anaweza kuja na afungue sehemu na atoe lishe ambaye inatosha ya kulisha mifugo kwa siku hiyo, alafu anafunika tena.
Usisahau kuifanya silage kama chanzo muhimu cha chakula kwa mifugo wako wakati wa kiangazi na mafuriko. Alois ana manufaa mengine ya push-pull ya kumwonyesha Lawrence. Kwa mfano, kutengeneza hay. Utahitaji kamba na desmodium iliyokatwa kutoka kwa shamba lako la push-pull. Lazima ukate desmodium mstari kwa mstari na lazima ikatwe tu wakati mahindi yamekomaa. Desmodium lazima ikaushwe kwenye kivuli. Chimba shimo kwa ukubwa vipimo vya sentimita 60 kwa 45 kwa 45.
Weka vipande virefu vya kamba kupitia shimo pande zote. Weka desmodium yako iliyokaushwa juu ya kamba ndani ya shimo. Kanyagia chini, kisha rudia hatua hii hadi shimo litakapojaa. Funga juu kwa kamba na utoe fundo lako. Hizi fundo za hay zaweza kuhifadhiwa kwenye sehemu kavu isiyo na joto kwa muda unaopita miezi 3. Hii ni njia inayookoa fedha ya kuwalisha mifugo wako.
Sasa ni wakati wa kutatua shida iliyo ndani ya nyumba. Rose ana matatizo ya kusoma akitumia taa ya mafuta.
Na sasa shida hii inamletea ni nini?
Hii ni taa, hii ni ya kienyeji tunatumia. Yenyewe tunatumia, lakini ni hatari sana. Kwa hizi nyumba yetu ambayo haina plan mzuri. Kwa sababu iko na moshi. Ya kwanza hii taa inaweza choma nyumba wakati wowote. Hata kama watoto wanasoma nayo huko. Unaona saa nyingine watoto wanapenda michezo.
Ni kweli.
Mafuta inamwagika alafu moto inashika.
Ni hatari.
Kwa hiyo ni hatari.
Ni hatari.
Kwa hivyo kwa masomo ni mbaya sana kwa macho.
Yeah.
Na inaingia hata kwa pua.
Na sasa unatumia pesa ngapi kila siku kwa kununua mafuta taa?
Kila siku per day tunatumia shilingi 40.
40.
Per day.
Kwa hivyo kwa mwezi unatumia 100, 200.
1,200 kwa mwezi. Kama transport hapana iko ndani.
Transport.
Yeah.
Na
Transport kutoka hapa mpaka Homa Bay. Trip ukienda, trip ya pili ukienda urudi shilingi 400.
400?
Ya 400.
He, hiyo ni pesa mingi. Hiyo ni pesa mingi, sio?
Shilingi 10, pesa mingi.
Sasa unajua ukiwa na hiyo 100, 200, ya 1,200, unaweza kununua taa ya sola. Na hiyo sola hutumii mafuta yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe unaweka tu nje kwa jua, inashika jua, unaona usiku, na ina hiyo matatizo yote.
Ndio. Ndio, ndio.
Kampuni inayoitwa D-Light imetengeneza taa inayoitwa D-Light S10. Inabebeka kwa urahisi na inatumia nguvu za jua. Chombo cha kunasa nguvu za jua kiko humo humo. Mwanga wake waweza kudumu hadi masaa 8. Taa hii ya D-Light ina manufaa mengi. Inaweza kutumiwa mara kwa mara na ni salama, ni safi na ni bure kutumia. Hakuna haja ya kununua mafuta taa. Kwa hivyo, Rose anaweza kusoma kwa urahisi bila kujali kuhusu bei ya mafuta ya taa ama hatari ya moto.
Karis amekuwa na siku yenye kazi nyingi na amefanikiwa kukarabati njia ya kuteka maji na jikoni mpya.
Shamba hili kweli limekarabatiwa.
Tumekuwa hapa katika shamba la Bwana na Bi Odeko Odero. Bila shaka Bwana Odero umefurahia sana.
Nimefurahia.
Ningetaka kukuuliza kwa kifupi utuelezee ama huu mtindo mpya wa sukuma vuta ama utakusaidia, na kama ulikuwa unaulima tofauti, umepata wasia mpya sasa.
Kuna mabadiliko kubwa sana.
Ehe.
Nikilinganisha hiyo mambo na shamba zingine ambayo mimi nalima. Hiyo ni mabadiliko kubwa sana katika mkulima. Sisi kama mkulima nafurahi sana na hii mambo ya push and pull.
Ehe. Kwa hivyo utasambaza ujumbe.
Ujumbe nitasambaza kila mahali katika Kenya mzima. Ndio.
Tuambiwa wakulima watumie push pull ama vuta sukuma.
Push and pull. Au vuta sukuma.
Sasa alafu tena unajua pale kuna ile nyasi ya Molases.
Ndio.
Au hivyo mbuzi wako sasa?
Haina shida ya kupe.
Ehe.
Na hata ng'ombe yangu haina shida ya kupe.
Kwa hivyo kupe watatoroka kabisa.
Itaenda kabisa sasa.
Ah, na utafurahia. Bila shaka. Maziwa tele.
Maziwa tele.
Okay, sawa sawa.
Asante.
Na Rose hapa. Sasa umepata jiko mpya, maji sasa kutoka kwa mvua tele na pia D-Light. Sasa unaona ile taa ya sola. Utasema nini sasa?
Nimeshukuru sana. Nimefurahia sana. Sitanyeshewa nikipika. Na hata sitakosa maji mvua ikinyesha. Hata kusoma nitasoma vizuri Biblia.
Ehe, unaona? Haya, asante sana.
Kama umefurahi, hata sisi tumefurahi sana.
Haya.
Na haya yote ni kwa hisani ya
Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.